Kali. Bongo bongo shida. Unadhani
Bwana wabongo bwana, wachezaji wa Bongo waache bwana kumpiga Dube misumari.
Kuna wachezaji
Ah, sasa si wachezaji kuacha. Kwani wewe kumsikia nani alisema kabisa ngoma kumbuki, akasema bwana, mimi nilikuwa najisikia hivi na hivi, nikaenda nyumbani bwana, niliporudi yule mchezaji bwana, mpaka leo watu hawamuoni. Watu wakaanza nani labda Mzamiru nini, mbona au si ndio asionekana. Kwa hiyo misumari ipo kwenye mpira na Prince Dube ukimwangalia wa Azam, wa timu ya taifa Zimbabwe na wa Yanga vitu viwili tofauti. Kama utawaweka hapa Dube wa Yanga na Dube wa Taifa Stars na ni Zambia na Zimbabwe watapigana. Dube wa Zimbabwe atamkataa kabisa huyu wa Yanga. Angalia goli alilofunga juzi, chukua tani nzuri ka place. Angalia tu alivyocheza ndani, sio tu kufunga movement zake anavyokaa na mpira. Alikuwa Dube ni mtu ambaye ana uhatari, umeelewa? Kwa hiyo akirudi Zimbabwe anakuwa Dube mwenyewe, kwa sababu kule hamna mambo ya kugombania namba, sijui hamna nini. Akirudi Yanga anakuwa Dube wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nasema tu wachezaji wa Young Africa, kama kuna mtu kamshikia bwana soksi yake Dube, amwachie aisaidie timu.
nayo naamini hilo, mchambuzi mkubwa kabisa,
Mimi si tunaamini kwa sababu si wenyewe tumecheza mipira bwana, tunajua kama nani zipo. Kwani wewe unafikiri hizi timu kwa nini wanaweka kamati ya ufundi? Kazi yake nini ile kamati ya ufundi?
kamati ya ufundi
Si unajua timu zina kamati ya ufundi.
Kwa kazi ya kamati ya ufundi.
Ndio watutajie wewe, si unasema mimi naamini hivyo. Wao wenyewe kwa nini wao kama hawaamini, kwa nini wameweka kamati ya ufundi?
Sasa hauoni kana kwamba kwa sababu hauoni kana kwamba kiwango chake ndio kimemfikisha pale,
Kimemfikisha ndiyo kiwango chake, ila sasa ndio wamwache aoneshe kiwango chake.
eh?
Ndio wamwache sasa aoneshe kiwango chake.
Yeye ni kwamba anapigwa misumari na wachezaji wenzake.
Wanamloga na
Ah,
wanampiga misumari Dube.
una uhakika kweli hayo unazungumza?
Mimi nasemea tu wamwachie.
Lakini sasa ishafanya maombi.
Sasa maombi yameonekana yamedunda au wao, angalia Dube wa Zimbabwe bwana. Yaani mpaka juzi watu unasema huyu ndo Dube wewe tunamjua sisi. Kwa hiyo issue wamwachie tu jamani, acha kupigana pigana misumari, Dube afanye kazi.
Kwa hiyo kasumba ipo ya wachezaji kupigana
Hiyo ipo. Hapa kwenye hapa tumetoka kumuongelea nani akina Kouma akina Ecua hapa. Ndio maana Ecua naye akiwa kwao kule national team unaona balaa analolifanya kama Messi vile. Ila akirudi Yanga hamna kitu.
na hii kasumba ishai kuzungumzwa na baadhi ya wachezaji kwamba kwa hiyo nao nathibitisha hilo.
Wanalogana bwana, muachie.
Wanaamini kwamba akimwachia atafanya vizuri.
Anafanya vizuri au atoke pia labda aende sehemu nyingine moto ule ule.
Lakini hata ukiangalia rekodi zake wakati yuko Azam, style yake ni ile ile pia kukosa mabao.
So vile. Yaani Azam alikuwa anaweza kakosa mabao ila anafunga mabao mazuri na alikuwa anacheza vizuri. Sasa huku sometimes hata kutuliza mpira tu inakuwa shida. Unajua Dube wa Yanga anachekesha. Nani na hivyo tu kwa sababu tu Yanga wanamvumilia.
Eh?
Yaani bila kumvumilia ule sasa hivi Dube mbona angekuwa yupo kwao huko.
Kwa Dube anavumiliwa
Dube wa Yanga kwa sababu kweli Yanga wanamvumilia.
na sababu ni misumari kutoka kwa wachezaji wenzake.
Wanamloga.
Kwa hiyo eneo la ushambuliaji au wenzake wote wale
Wachezaji wenzao. Watajua wenyewe eneo la ushambuliaji wapi la wao wao. Na mara nyingi itakuwa eneo hilo hilo.
la ushambuliaji. Kwa
Ila usimtaje mtu wa ushambuliaji.
sasa ukiangalia washambuliaji wengi si wageni pale.
Watanzania wapo hapo.
Wapo.
Mgeni si Boyeli tu pale.
Kwa nani Clement Mzize?
Hiyo unataja wewe.
Sinakuuliza Mzize.
Hiyo unataja wewe.
Kuna nani mwingine yule alotoka Singida, nani yule?
Alitoka Singida, Edmund.
Edmund.
Sawa.
Kwa hiyo kwamba ndio wanahusika au kuna wengine pia?
Mimi nimesijataja mtu, wewe ndo unawataja.
Ila unaamini ndani ya Yanga mle kuna mle mle Yanga.
Misumari watu wanapigana. Watu hujasikia watu wanafichiana soksi baba. Tunachukua soksi ya mtu aenda kuficha. Kwenye mpira misumari ipo.
Mle mle.
Wewe ujue mwandishi, usitaki kujifaa hujui bwana.
Sasa sitaka unifafanulie kuhusiana na hilo.
Misumari ipo, watu wachezaji wanalogana. Hiyo ipo wazi kabisa. Kwa hiyo wamwachie tu Dube wa watu wasaidie Yanga.
Kwa hiyo Dube wa Yanga, Dube wa timu ya taifa, Dube wa Azam tofauti.
Tofauti, vitu vili tofauti. Na Dube atakavyoendelea kung'aa timu ya taifa, akirudi Yanga tutaanza pale napo inaweza kapigwa rubadili vile vile.
Yanga nao wapige Albadili kwa sababu ya Dube.
Wapige rubadili.
Aombee tena kwa mara nyingine
Yanga wapige albadili kwa yule anemloga Dube.
ili wamuokoe.
Ili wamuokoe. Mwambie bwana anemloga aseme, kama asemi sisi tunapiga albadili, usikie mtu kama hajajitaja. Mimi nisameni.
Na unaamini yupo?
Yupo.
Ah bwana
Yupo pale alifanya kazi, yupo.
Dube asifanye vizuri.
Ila sijamtaja mtu jina, ila yupo.
Mimi basi amini hilo.
Dube pale yupo, wapige albadili Yanga. Waseme bwana hapa anamloga Dube, sisi tunapiga albadili. Afu uone mtu. Mwambie bwana mtu ajitaje. Asipojitaja sisi tunapiga albadili. Afu wewe uone.
Kwa hiyo akiendelea vile huenda ukamkataa.
Wamwachie bwana Dube aje kufunga.
Lakini kuna mechi anafanya vizuri. Mechi ya juzi kaiokoa ile Yanga.
Mechi gani? Na Coast alikosa goli ngapi kabla lile goli? Na lile goli tu ndio limembeba. Asingefunga lile, yule walikuwa wanambeba.
Walikuwa?
Wanambeba yule. Akakosa magoli.
Lakini anaaminika na makocha wengi.
Unajuaje kama maagizo? Mpira wetu una maagizo au baba?
Kwa huenda kuwa na maagizo kwamba huyu acheze.
Acheze. Sasa hauzi juu hizo. Yule si Swaiba.
Kwa kila kocha anapewa.
Mpira wetu.
Kwa hiyo kuna kupangiwa vikosi.
Wewe unamuona Andambwile sasa hivi.
Si kiwango ama?
Nani alimwambia dai hela?
Kwa hiyo ndio shida.
Ala. Sikadai yule.
Kwa hiyo kudai imekuwa shida.
Ala, uchezi timu zetu. Nani alikwambia udai?
Kwa hiyo shida inakuwa sio kiwango ila madai.
Wewe si yule sikadai hela akajitia kudai yule kaongea. Basi.
Kwa hiyo hatocheza pale.
Basi yule basi.
Hata
Hizi ndo Yanga na Simba side.
ukidai
Yaani ukidai utakosa.
au atafute chaka.
Yule ndo basi pale.
Kweli?
Sikadai yule basi.
Yanga anahusishwa kusajili wachezaji watatu nadhani, mshambuliaji, kiungo, kama sio watatu watano. Wewe unaonaje?
Yanga wasajili wachezaji hao
Wawili.
basi.
Yupi na yupi?
Namba 10 na namba 9 mkali. Namba 10, yani kama wanampata Okelo cheza namba 10, watafute namba 9 mwenye kiwango basi.
Shughuli imeisha.
Nanisi anaingizwa dirisha naye Kwasi.
Ya Kwasi.
Kwasi yupo ataingia.
Na ni sawa Yanga kumrudisha Yao Kwasi.
Sahihi kabisa. Kuna fullback sasa hivi nchi hii kama Kwasi.
Wengi
Kapombe wa zamani na mheshimu. Na Kwasi maana yake hapa namzungumza Kwasi wa kiwango chake kile. Kwasi hatari mzee.
lakini amekaa muda mrefu, je, atarejesha makali yake?
Ndio sasa ndo akirudi na ukali ule, ndio maana nasema Kwasi wa kiwango chake.
Kwa kama hatorudi kwenye kiwango kile.
Hatorudi kwenye kiwango chake ataendelea kucheza mwenda.
Tuondoke na ile la mwisho kwamba Dube wamwache.
Wamwache, anemloga amwache, au kama asipomwacha Yanga wapiga rubadili.
Yanga wapiga albadili
Anamloga Dube ajitaje, asipojitaja anapigwa rubadili ili wamuokoe.
ili wamuokoe. Mbona hilo zito hilo.
Pigwa rubadili pale. Sasa wewe huoni Dube wawili tofauti? Dube wa Yanga na ule, sasa hata kwa macho tu amuone. Sio kabisa kuna mtu kashika soksi ya Dube, pigwa rubadili pale.
Kwa hiyo ile iliyosomwa Simba na isomwa na huko kwa.
Mtu isomwe kubwana ale mnani anemloga Dube jamani azulike, uone mtu anavogeuka nyau pale.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.